Jiji la Dodoma kwa sasa limepata muonekano mpya kutokana na kupambwa na bendera za kijani zenye nembo ya njano za CCM, ikiwa ni ishara ya mambo kuiva kuelekea mkutano mkuu. Nyakati kama hizi biashara huonekana kunoga zaidi kwa wamiliki wa nyumba za kulala, ambapo tulianzia huko kutaka kujua nafasi za kulala zipo ama la.
Ndani ya Royal Village Hotel tayari tulishapokea oda ya mkutano mkuu wa CCM, wameshachukua hoteli yote.
Neema inayoonekana kwa wamiliki wa nyumba za kulala imefika hata kwa wafanyabiashara wengine, ambapo kwa sasa ni kicheko tu.
Tunauza, wateja ni wengi, wanapita, wanaotoka vijijini wanakuja wananunua, wanaokuja kwenye mikutano wanakuja wananunua.
Wahusika wakuu wa jambo hili la mkutano mkuu wa CCM ni wanachama wa chama hicho, hivyo tukalazimika kupita kwenye vijiwe na mashina yao kupata hisia zao juu ya maamuzi yatakayofanywa na mkutano huo.
Kuhusu wajumbe wa mkutano mkuu kutoka Zanzibar, pia tunawakaribisha na tunategemea kwamba atakayepitishwa kati ya wale watano sisi tutamunga mkono.
Karibuni katika mkutano mkuu wa kumpata mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi. Tunajua ni John Pombe Magufuli ndio mtu pekee.
Wakati hali ikiwa hivyo, ndipo kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma SACP Gilles Muroto anawatoa hofu wale wote wanaokuja Dodoma kwa ajili ya mkutano mkuu.
Jeshi la polisi limejipanga na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Usalama wapo, TAKUKURU wapo, polisi wapo, magereza watakuwepo, kila mtu.
Miongoni mwa shughuli zitakazofanyika hapa ni kupata jina la mgombea wa urais kwa upande wa Zanzibar, lakini vile vile kubariki jina la mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Daktari John Pombe Magufuli. Kutoka Dodoma, George Mbara, Azam News.